Watu wengine ndio wanafaidi, sio wewe.
Amen.
Unaelewa hiyo? Sijali, mimi ni yule yule tu, nataka tu na hapa, lakini katika ulimwengu wa roho mambo ni tofauti. Umeniona mimi, tumekutana mahali ama tuliongea kwa simu? Leo hii ninatangaza nyota yako ikufaidi wewe.
Oh yes.
Unaweza kuwa na nyota lakini ifaidi wengine na wewe haikufaidi. Sasa una wengi, wewe unashuka, unaishi ukiwa unafaidisha wengi. Kile unapata ni kuliko kile unachokifanya. Niambie, nikwambie leo hivi, na hiyo vitu kwenye ulimwengu wa
Amen.
Mzee, Mungu amemsaidia, yeye sio mvivu, lakini maisha anaishi afadhali yule afanye kazi. Ni biashara gani unataka kufanya?
Biashara kazi.
Mimi nakuuliza biashara gani? Ya kazi nimeweka kwa biashara. Ni biashara gani iko kwa akili yako?
Ya kusafiri.
Kusafiri, kusafiri ya kwako. Umefanyia watu kazi miaka mingi, lakini huna kitu ya kuonyesha. Kile nitakuombea leo, Mungu atakutanisha na mtu atakayesimama na wewe.
Amen.
Haleluya. Naona Mungu akileta partner, a destiny partner ambaye mtafanya na yeye, na hii ninaongea kuna mwangaza nani. Mungu analeta ambaye mtafanya na yeye kwa heshima kabisa, na ile profit ya hii biashara mtafanya, mnagawanya nusu kwa nusu. Kupitia hii utaweza ku
Amen.
Nimekuambia kuwa unatumiwa nyota yako isha watu, but God is bringing, Mungu analeta mtu ambaye utafanya na yeye huu mwaka. Mungu anakufungulia mlango. Maana hizi kazi umefanya sawa, mpaka mahali umekata tamaa, umenyoa sasa hivi nini? Miaka inaenda, hakuna kitu, yenyewe haitoshi. Lakini unafanya kazi, lakini hata chakula haitoshi. Mungu ameniambia leo anabadilisha. Hii driving license umenipea, nitaitumia nikiiombea leo hii. Hii ndio kitambulisho yako ya kukufungulia mlango leo hii katika jina la Yesu, kupitia kwa hii driving license. Wako watu wengi wanakujua, hata wanaongea, hata wanakuambia watakusaidia, lakini ghafla wanapotea. Nikiwa nimeshika hii driving license, nimekufungulia helpers wako wanakuja, nimewaita wakuje, nimewayo, nimetamka na kutamka mbingu ifunguke from today. Using'ang'ane tena, huyu mwanaume hatang'ang'ana tena in Jesus. Kutoka leo nimefungua anga yako na hii mikono yako ipokee pesa, na pesa ikae, na pesa idumu kwa mikono yako. Mwaka huu ni mpya, ili ya kwanza I declare hutang'ang'ana tena. Roho ya kung'ang'ana nimenyamazisha in Jesus mighty name. Mke wako yuko wapi?
Barao.
Ako Barao. Wewe umetoka Barao?
Ah, nimetoka Barwani.
One. Barao.
Naishi Barao. Kuna mahali wengine wako hapa Jaoni, wamefungua biashara ya hardware. So before Christmas nilikuwa pale, so nimekuwa nikifanya na pia nitumia huo muda mpaka niwe yangu. Na kufikia jana nikawaita ili waweze kunisaidia wapate kwenda shule, mapato pia kidogo.
Kidogo.
Kwa upande wetu madereva, ilikuwa inaogopa kidogo kiwango ambacho tumefikia. Kama ungekuwa wananilipa vizuri, hata singeweza kuwaomba msaada, lakini uwezo wao haukuweza kunitosha, wananilipa 400 kwa siku.
400 kwa siku.
Najaribu kuelezea na experience yangu, lakini jana mmoja akatamka akasema hawezi kunisaidia